Kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri sasa anasema wakati umewadia wa kufanyia katiba marekebisho na kuwepo kwa mazungumzo ya kitaifa. Katika hatua ambayo imeonekana kana kwamba anaunga mkono mrengo wa Azimio, Kiunjuri anasema ni muhimu kuwe na kamati ya kitaifa ya mazungumzo ambayo yatapelekea mageuzi ya katiba. Mbunge huyo wa Laikipia Mashariki anasema zaidi ya watu milioni 7 hawakupiga kura na maoni yao ni muhimu katika mabadiliko yoyote, na kuweka mazungumzo bungeni pekee kuna wanyima nafasi ya kutoa kauli zao. Amesema ipo haja ya kuwajumuisha viongozi wa dini na wataalamu wa humu nchini wala sio wa kutoka nje ya Kenya katika mazungumzo hayo. Kiunjuri anasema miaka 12 baada ya Kenya kupata katiba mpya kuna mapengo ambayo yanastahili kuzibwa.
Pesa ya basari, alafu mtoto arudi nyumbani. Kama kuna maneno tunazungumzia kuendelea mbele, kukarabati sheria yoyote ifanyiwe na mwananchi. Ifanyiwe na mwananchi. Raila amesema yake, amependekeza. William Samoei Ruto, president wa Kenya, amependekeza yake na ametuletea ndani ya bunge. Na sisi ambaye tuko nje, ambaye tu sio viongozi wa Azimio, sio viongozi wa Kenya Kwanza, wale wako nje watasikizwa na nani? That is why we are calling for inclusivity. Let us expand this committee. Isiwe ni ya wanasiasa peke yake.